Jengo ni refu, tunakwenda kwa awamu. Awamu zenyewe inaitwa, kuna kwa sababu jengo ni refu lina expansion joint kuweza kufanya kazi vizuri. Hizo awamu ndo expansion joint zake. Kwa hiyo inakwenda pale mpaka kwenye expansion joint pale. Ukifika pale nitawaonyesha jinsi ya kutenganisha hizo expansion joint. Double column. Kuna column hiyo na hii, lakini kuna expansion joint material hiyo hapo juu. Ina kazi yake hiyo.
Kwa hizo hazijaungana kumbe zile bado. Hizi nguzo hazijaungana.
Hazijaungana. Hiyo ndio inatenganisha. Kuna vitu vingi sana hapo vya kitaalamu ambavyo. Sasa hizi frame mbili hizi zinazofuata zinaweza zikawa pharmacy kwa sababu ya kucapture wateja wanaotoka hiyo na kila kitu. Hao tukaanzia hapo tukapeleka ikawa supermarket, ikawa restaurant, hapo tukaweka supermarket. Kwa hiyo hawa watu wa real estate watatushauri vizuri. Je, hizi tuziweke hapa ndo zianze au ziishie kule tuanze na supermarket? Lakini hapa kiujumla kuna polyclinic, kunatakiwa kwenda supermarket, kuna restaurant, pharmacy, alafu restaurant. Kwa hiyo hapo watatushauri vizuri hawa watu wa real estate. Lakini kwenye mchoro wetu inaonyesha kwamba hiyo ni shule, polyclinic, supermarket, pharmacy, alafu restaurant. Hapo kwa sababu nani, huu uwanja haukuwa sawa. Ukiangalia level ya shule hii yake tofauti na na kule na kule, lakini slabu hii ipo huku ili ubalance jengo liwe sawa. Za CRDB, benki ya CRDB ambao ni wafadhili wetu. Tulikuwa tumepropose kila kona, kona hii hapa, kuna ile pale, kuna ile na ile hapa. Kwa hiyo tunaitumia tena na tena. Tutakapoona kwamba imechoka kazi inaweza kawa ikaleta shida ya kazi kuwa chafu, tuachana tunachukua
Kwa hiyo tunahangaika tunakujifunza.
kama unavyoona mheshimiwa, ni kazi kazi alhamdulillah.
Basi vizuri sana.
Kama hiyo
Karibu. Naomba na mimi nikuje siku moja nitembelee.
basi asante.
Karibu sana kwetu.
Kuna entrance tena hapa na kuingilia watu wa huku, hizo ngazi za kwanza kuingilia watu wa huku wenyewe, na zile ngazi zingine ziko hapo na watu hapo. Tuanza tena maduka makubwa
Makubwa ambayo
haya hapa na yanayofuata yote ni makubwa
hapo ndo kuna geti kubwa hapo.
hapa. Kuna geti kuna mlango
Watu.
Kuna kitu tunaita kama kuzika au hamna, unasikia? Sasa hakuna tofauti, unaona hivyo? Sasa shekhe, mimi naongoza msafara, nasikiliza, lakini naona kusema kweli hakuna sababu. Simaanishi kufuta jumuiya ya mtu, lakini ile tofauti isiwe kubwa. Bado tujieleze, mimi na huyu baba mmoja mama mmoja, lakini kila mmoja anaoa kwake, unaona, na mke wake yeye akiwa naye tena mimi hanihusu, unaona, au sio? Baba mmoja na mmoja mnaweza mkaachiana mke, mke amchiani. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo sasa. Alafu sisi wote kitu cha kukililia sisi hii la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah itawale, unaona hivyo? Tunachotaka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah itawale, madhhabu Shafi'i itawale. Madhhabu Shafi'i yenyewe si tu kwamba ya pengine tofauti ya kuielewa tu ule mstari, unaona. Sasa kuelewa mstari ndio tofauti ya madhhabu jamani, eh? Sasa sisi tumefikiri wenyewe kwa akili tunazo, tufanye juhudi kuhakikisha kwamba ule tofauti isiwe kubwa sana. Ama tofauti baina ya sisi na Ansari Sunna, kwa mfano mimi nasema waziwazi ni tofauti ya itikadi ya msingi. Kwa hiyo mimi sikuhimiza siku moja umoja na Ansari Sunna hata siku moja. Mimi nasema waziwazi sihimizi umoja na Jamaat Ansari Sunna hata siku moja. Unaona? Hii hata kama nitakwenda kinyume na mtu mwingine, lakini mimi na nafsi yangu sihimizi, kwa sababu ninavyojua mimi wale tofauti yetu itikadi kwanza. Lakini huku tofauti yenyewe ni tafsiri ya mstari tu, sio kwamba tafsiri ya aya au hadithi. Wallahi sio aya, hakuna aya na hadithi. Tunachotofautisha ni mstari wa fiqh unaandikwa, ndio ninachokielewa mimi. Maana mimi kazi yangu nimedurusu hiyo, mimi mwanasheria, nimesoma Islamic law. Huyu bwana akasoma Islamic law na anajua tofauti ni tafsiri katika neno tu. Unaona? Sasa hiyo tafsiri katika neno tu tupate hasara ya kugawana, na kugawana ni hasara kubwa. Kugawana ni hasara kubwa kweli kweli, na tutaulizwa kwa Mwenyezi Mungu katika hasara kama hiyo. Hatutoachiwa. Yaani usifikiri kwa Mungu basi nini kila Islamu ataingia peponi, alafu tutaingia peponi kila rahisi kwa umoja. Inna hadhihi ummatukum wa ana rabbukum. Rabbu wetu hapa nani? Aseme kuna rabbu mwingine, si Allah yule yule mmoja tu. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri tusipoteze muda, twende mheshimiwa wewe.
Labda niweke kidogo neno kile ya ijmaa na ijmaa na sisi aliko limezuka watu kwa manufaa yao wakalileta, lakini sisi tulivyo sasa hivi katika mkoa wetu wala halizungumzwi, hatunalo kabisa, limezuka watu wapate sababu ya kujitetea mahala fulani, lakini sisi tuko wala huwezi ukasikia mtu analizungumza lilisha.
Haya. Sasa hiyo.
Sisi tunajua mtu itikadi yake, ukiswali ukamaliza, tunaendelea na mambo. Kwa hiyo mzee, ili lisikupe nani, wamelileta.
Inshallah.
Kwa hiyo nawakaribisheni, karibu katika mradi, mkaribishe injinia ili uweze nao watatu. Kwa hiyo tunaye Injinia Furaha Marungu pamoja na Karibu ili uweze kutembelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mheshimiwa Baraza la Ulama, shikamoni, karibuni sana. Pia ndio mkurugenzi wa kampuni, karibuni sana. Kwa tunaomba kwa ridhaa yenu tutapisha kwenye mradi kwanza kama inspection. Baada ya inspection, kama kuna lolote la kushauri, kutoa maoni au kutukanya, tuko tayari kusikiliza.
Inshallah tarudi hapa.
Imekamilika kwenye first floor sasa hivi. First floor tuliopo sasa hivi nguzo zake zote kama mnavyoona zinakamilika, ambazo kama nguzo kama nne tu kamaliza first floor. Lakini kutokana na utaratibu wa ujenzi tumeshaanza second floor kule, kwa sababu kule ndio tulipoanzia ndipo tunapoanzia kuendelea na second floor. Nadhani karibuni tukague. Eneo hili, huu mradi una maduka zaidi, na kuwa na vyumba labda mara mbili, hii hapo na hii. Awali huu mradi ulikuwa mwanzoni ulikuwa ni maduka madogo ya laini moja, lakini tulipofika site kulikuwa na uhitaji wa wafanyabiashara na hali halisi na uwanja upo, ikaonekana kuna umuhimu wa kuongeza maduka yawe mengi ili tuweze kupata wafanyabiashara wengi. Kwa ndio maana unaona sasa tumeongeza size kwa moja na mbili. Kwa ile eneo tuliopo na huu mradi huu umezingatia thamani ya msikiti ikabaki kama ilivyokuwa mwanzoni. Pia msikiti uendelee kubaki kama ulivyokuwa umechorwa mwanzoni. Limetambaa na pate kile partition ukiona sehemu ambapo
Moto unaweza ukaingia sehemu nyingine, sehemu nyingine
yeah. Sasa hiyo hatujafikiria.
Kule mpaka huko mbele tunapata.
Hapana.
Hapo kuna fulani.
Ndio. Na hapa kwa jana ndio ilikuwa hapa
Ilikuwa hapa.
ule mtu
Hatusemi tuko kimya kimya, lakini tutajua tutakutana huko.
Kabisa.
Hapa kuna misumari.
Kweli tutakutana mwezini.
Tutakutana huko huko. Si wao wamepanda huko juu.
inaweza kawa chini au juu au
Inayofuata pale tutakuwa na maduka pharmacy.
ya madawa.
Inayofuata pale itakuwa ni supermarket. Inayofuata kona kule itakuwa ni hizi mini hospital, hizi polyclinic.
Polikliniki hapa kwenye kona uone.
Kuna maabara ambayo inahitajika, kuna maabara inahitajika.
Ambayo imefanyika kwa muda mfupi. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, rais wetu bado kwa maradhi, ndio maana injinia akapata nafasi hii. Sasa pia niaba ya mkurugenzi
Ya.
lakini namuomba mwenyekiti wetu wa vijana, mwenyekiti wa vijana wa wilaya, yaani mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya
Wilaya.
ni mjumbe katika halmashauri ya wilaya. Namuomba kuwakilisha kwa muhtasari kidogo, tupitie.
Kazi niliyopewa ina vipengele viwili. Moja, viongozi
Kwanza kabisa nianze kwa shukurani za dhati kwa sababu mradi huo ambao mmeukagua leo ni matunda yenu. Ni matunda yenu kwa maana waliobariki na kupitisha kujengwa kwa mradi huu ni Vika Tanzania, Sheikh Abubakari Zuberi Mbwana, ambaye kwa kuhitaji mabadiliko ndani ya baraza ndiye sababu kubwa ya kubadilisha fikra zetu huku wajumbe wa baraza la ulama ambao ni washauri wa karibu wa Mheshimiwa Mufti. Mufti anaweza kuwepo hapo, lakini anahitaji watu wa kumbackup, kumshauri kwamba twende hivi, hili wazo lizuri, twende nalo, kazi hiyo mnaifanya ninyi. Kwa tunawashukuru sana. Pamoja tukipitia kwenye historia, miongoni mwa vikao vilivyokaa katika kubariki mradi huu na kupitisha, shukrani za dhati ni kwa shehe wetu wa mkoa wa Kagera. Yeye halali anachokiwaza ni kukamilika kwa mradi huu. Amepigana tangu kwenye mawazo, tangu kuwepo kwake, kusimamia, kutafuta finance wa mradi huu mpaka jengo liko hapa. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwake. Mradi huu wakadivert kile kigezo cha kibenki, mradi ukaanza. Lakini kabla ya kuanza, bahati tuliyoipata kwenye mradi huu ni kwamba jengo halijakamilika, lakini mahitaji ya wale wanaohitaji jengo hili yanazidi jengo. Yaani wapangaji wenye nia ambao tayari wamesaini hata nia za kupanga kwenye jengo hili wanazidi jengo hili. Lakini moja ya wapangaji wale wakawa wanaitwa kiutaalamu anchor tenants, ni wale wakubwa, wale wafanyabiashara wakubwa ambao walivyokuwa wanaangalia space za jengo na kile wanachohitaji kukiweka mle, ikaonekana jengo ni dogo, yaani vyumba ni vidogo vidogo. Kama mtu anahitaji kuweka supermarket, kulikuwa hakuna uwezekano wa mtu kuweka supermarket kwenye eneo ambalo kwenye design uliokuwepo. Kwa hiyo kukalazimika kufanyika redesign ya ule mchoro ili waweze kuaccommodate wapangaji wakubwa ambao kimsingi ndio wa kuinject hela kubwa kwenye mradi baada ya kukamilika. Sasa tukalazimika kuingia kwenye mchoro mwingine wa kuextend lile jengo. Sasa ukiextend kuna gharama zake vile vile, ni kwamba unaongeza hata gharama za ujenzi. Sasa baada ya kuextend jengo hili, badala ya kuwa 5.2 ambayo inahitajika kumaliza jengo, ikawa inaenda kwenye 7.4 billion, na benki wanatoa bilioni 4 na milioni 200. Kwa hiyo hapo kuna deficit kama bilioni 3 hivi ili jengo liweze kukamilika, ambayo hizo bilioni 3 ni kazi ya baraza kuhakikisha zinapatikana, jengo linakamilika kwa wakati, benki wanaanza kuchuma kile walichokiweka. Sasa hilo ni la baraza kwamba hizi bilioni 3 ili kukamilisha jengo hili lazima ziwepo. Lakini vile vile kuna jambo ambalo linaendelea kupitia kwenye ofisi ya katibu mkuu na shehe wa mkoa ni mhusika wa jambo hilo. Inahitajika kufanyika fundraising katika kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda kukamilika kwa muda, kwa sababu miezi pamoja na grace period iliyotolewa ni miezi 18. Jengo hili liwe limekamilika na waanze kurudisha pesa yao benki ambayo wameiweka. Ukiangalia muda huu, kwa maana jengo linavyoenda linaenda kwa kasi, ukiona ile value for money walichokitoa na kazi ambayo iliyofanyika, huenda kazi kama vile inazidi hata pesa na muda ule ambao umetumika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda tunaenda vizuri. Sasa inaweza tukakwama pale ambapo sasa hela ya benki imeisha, alafu sisi ya kuingiza haijapatikana.
Hakuna.
Kwa hiyo kama baraza, kama viongozi wetu wakuu, tuna kazi ya kufanya ili kuhakikisha tunatafuta vyanzo vingine vya kuweza kuinject pesa katika jengo hili ili tuone kama linakamilika ndani ya muda. Jambo jingine, kama mnavyojua kwamba mahala popote ambapo kuna nusura ya Mwenyezi Mungu kaiweka, kuna maendeleo, kuna nini, changamoto hazikosi, na hizo zinakuwepo mahala popote. Na maendeleo yoyote, maendeleo yani ukija kuona jambo lolote linaitwa maendeleo, lazima kuwepo na changamoto ndio maendeleo yaweze kufanyika. Na ndio maana ni nukuu kauli Kauli yako tukiwa kwenye kikao ulisema vikao vinaweza vikakaa vikafanyaje, kuna muda maamuzi lazima yafanyike ili jambo, ili mradi tu ni jambo la kimaendeleo na ni lazima lifanyike. Sasa hayo yamekuwa yakitokea katika mradi huu. Mradi huu ni wa kimaendeleo. Tukizungumzia mradi ndani ya baraza wa bilioni 7.4, kuna wengine haliji hata kwenye akili. Hata presentation awali zinafanyika kwamba kuna mradi wa bilioni 2, kuna watu bilioni 5.2, kuna watu hawakuamini kwamba kuna kitu kwenye baraza, yani hivi hao watu ni wenda wazimu au watu wana akili timamu, hili jambo linaweza kufanyika. Sasa lazima challenge zinaanzia hapo. Yule anachokifikiria hakiwezi kuwa, huyo atatuharibia. Nitoe mfano mmoja. Maeneo haya ndo zilipokuwepo ofisi za baraza ngazi ya wilaya, lakini na ngazi ya mkoa walikuwa upande huu. Hapa kulikuwa kumezunguka vibanda vidogo vidogo ambavyo kwa mwaka ungeuliza input yake ya vile vibanda, output ilikuwa inaenda kwenye milioni 2, 3 mpaka 4 makusanyo ya vibanda vile. Lakini hapa tunaongelea makusanyo ya mabilioni kwa mwaka. Sasa na vibanda vile vilikuwa vinahudumia pamoja na mambo mengine ni posho za viongozi wa baraza ngazi ya wilaya hii, ambapo tukihesabu tangu demolition wameanza kubomoa na kufanyaje, ina maana vibanda viliondoka, hamna posho hata moja ya viongozi wa baraza ngazi ya wilaya, na haitokuwepo kwa kipindi chote mradi ukiwa unafanyaje unajengwa. Lakini ni viongozi ambao wamejitoa kuna kwamba lazima jambo hili lifanyeje, jambo hili lifanyike. Shughuli zetu zinaendelea kama baraza, hatupati chochote, zile posho zilizokuwa tunazipata hatuzipati, lakini tunatamani jambo hili liwepo. Kwa hiyo kupitia halmashauri kwa mwenyekiti wetu ya wilaya, ambapo ndo wenye mradi wao ndani ya manispaa yao, wamejifunga kibwebwe sana kuhakikisha kwamba wanajinyima kila kitu ili mradi huu uweze kuwepo, sababu hata kile kilichokuwa kinawawezesha katika kufanya kazi zao hakipo tena. Lakini jambo la mwisho kwa kumalizia katika upande wangu, nitoe shukurani. Nitoe ombi. Ombi hili kama nilivyotangulia kwamba kile ambacho kilikuwa kinawezesha halmashauri hii hakipo, lakini halmashauri hii ina mtendaji wake mkubwa ambaye ni katibu, ndo mtendaji ambaye amepata madhila, ndo Allah kayakadiria yamekuwepo. Huyu kwa kipindi hiki chote ni kwamba yupo hana kila alichokuwa anakipata, hana posho, hana nini, hana familia, anasomesha. Na sisi kama halmashauri pale ambapo tungeangalia tunamsapoti vipi katika kumtibia na kufanya nini katika nani yake, uwezekano huo haupo. Sasa hili tulifikishe kwenu, tuone kwamba baraza lina vyanzo vingi. Kama kuna mahala anaweza tukawa tuna backup, tuna boost katika hali yake alionayo mpaka hapo mipango yetu itakapokuwa imekamilika vizuri, hilo tulilete kama ombi kwenu, kwa sababu bado ni mtendaji wetu na ataendelea kuhudumu na ataendelea kufanya kazi. Lakini angalia hata pale ambaye angekuwa anakimbia kimbia, hata uwezo huo wa kufanya hivyo kama vile umepungua kulingana na kiwango chake ambacho hana. Na kama baraza kwa ngazi ya wilaya na kama halmashauri, sababu pamoja na kuwa mwenyekiti wa vijana, mimi walinipa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha ya halmashauri hii. Kwa hiyo kwa mambo yale yanayohusiana na kitega uchumi na nini, vile vile nimehusishwa kwa kiwango kikubwa. Sasa niseme hili, tulikuwa na mambo mengi kama halmashauri ya kuzungumza, lakini hatukupatiwa fursa kwenye ratiba, halikuwemo hilo kwamba kuna kukutana na halmashauri hii tu, kwamba labda mna mambo yenu kama wilaya mnaweza tukazungumza na nyie. Naamini ratiba yenu sijui vizuri, lakini kama bado ipo kwenye ratiba yenu, tunaamini tutakuwa na mambo ya kuzungumza, tutakuwa na mambo ya kushare, tutakuwa na fursa hiyo ili kama halmashauri sasa, kama wilaya kwa ngazi hii tuweze kuzungumza yale ambayo tuko nayo. Lakini nimalizie kwa shukurani ambazo nimeanza kuzitoa. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Tunatamani wilaya hii iwe ni miongoni pamoja na mkoa huu wa kiigizo chema kwa mikoa mingine, kwamba kilichofanywa na Kagera, kinachoendelea Kagera, lakini ili aweze kuonekana na kuendelea kuwa hivi, lazima Kagera iwe salama. Amani ndio inaweza kusababisha haya mambo yote kuwepo. Kwa hiyo mkitoka hapa basi mtuweke katika dua.
Kwamba kama tumeikuta Kagera ikiwa na amani, basi tuiache Kagera na ile amani ambayo tumeikuta nayo. Mapungufu ambayo mtakuwa mmeona, mko na uwezo wa kwenda kuyatatua na mkahakikisha kwamba Kagera inabaki katika mikono salama. Tunakaa tunafikiria baraza, tunafikiria maendeleo ya baraza, tunatamani baraza liendelee kuwa mbele, lakini tunatamani mturithishe ule uongozi mwema mlionao na sisi tukue nao, ili tuweze kulitumikia baraza vizuri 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 vizuri. Na mkiwa huko nyie mnapokea mambo mengi, ni viongozi wakubwa, mnapokea lile, mnapokea hayo kwa busara zenu. Mimi labda ni declare interest, miongoni mwa watu waliokuwa wanatamani kuongea na ninyi, kuwaona tu ni mimi, kwa sababu naona kwenye TV na wafuatilia kwenye klipu mbalimbali na nini, lakini kwa kukutana na viongozi kama nyie ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo hata mkiwa huko mtuombee dua, mtuombee dua. Kagera mmeiona, mkiletewa vitu kuhusu Kagera, sasa mna nafasi ya kuvichambua kwamba sasa hili Kagera ni kweli, hili Kagera sio kweli, Bukoba Manispaa iko na taswira hii, haiko na taswira hii. Kwa hiyo sasa hivi mnaweza kuwa kwenye position nzuri ya kuweza kuchambua mambo, lakini mitihani ni mingi ndani ya wilaya yetu, migogoro ni mingi, lakini kwa busara zenu naamini hakuna ambalo litakwama. Wilaya yetu itabaki salama na Kagera yetu itabaki ikiwa salama. Kwa hiyo niombe Engineer Gulam amalizie kwa technical issues, atupitishe ili aweze.
Hii ni ripoti ya kitaalamu kwa ufupi kwa sababu muda hautoshi. Contractor ni Intago Company Limited, JV Giraffe Investments Limited. Client mwenye mradi ni BAKWATA na consultant au project manager anaitwa Cityscape Real Estate Company Limited. Duration, yani muda wa mradi ulikuwa ni miezi 18 na bado tunaamini kwamba utakuwa miezi 18. Particulars, contract particulars, yani ripoti ya mradi kwa ufupi. Mradi ulianza tarehe 1 mwezi wa 3 2023, ndio tarehe rasmi ya kuanza mradi. Kwa hiyo miezi 18 inaanzia hapo tarehe 1 mwezi wa 3 2023. Previous contract sum. Mradi huu mwanzoni kama alivyosema msemaji aliyepita ulikuwa ni bilioni 5.2. Hii ni gharama ya mkandarasi pamoja na huyo consultant. Lakini kutokana na hizi change of scope au mabadiliko, tunategemea kwamba utakuwa kwenye 7.4 bilioni, yani bilioni 7 na milioni 400. Muda tunajitahidi ubaki vile vile, kama tutaona flow ya pesa itakwenda sawa sawa. Mpaka sasa hivi tumeshalipwa bilioni 1 na milioni 964 na milioni 765. Hiyo ni pamoja na kodi ya serikali. Na toka mradi umeanza ni miezi 10 imeshapita. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni karibia nusu nzima muda umeisha. Na overall progress ya mradi sisi tumejikadiria sisi tuko kwenye asilimia 45 ya mradi. Utaona kwamba muda ni kama asilimia 50, sisi tuko kwenye 45. Kwa hiyo kuna delay tuweze kufikia lengo. Man power, yani wataalamu wa site kama inavyotoka kwenye mkataba. Kuna main director mmoja ambaye ni mimi, pia ni engineer. Kuna site manager ambaye ni mmoja, ni mzee Balongo yuko hapa. Kuna site engineer watatu, kuna engineer Kim pia yupo na wengine wawili wana udhuru kidogo. Kuna general foreman yupo, kuna technician watano wapo, kuna skilled labor 15 na kuna skilled labor vibarua watu mbalimbali wako zaidi ya 60 kama mlivyoona pale kwenye site. Official visitors visited to the site to date, yani watu ambao wametembelea site mpaka leo ni wengi. Kwa kuokoa muda nadhani hatuna haja sisi ya kuwasoma.
Progress and the program, kama tulivyosema, substructure ambayo ni msingi umekamilika 100%. Alafu sasa hivi tuko kwenye superstructure ambayo ni kuanzia kwenye foundation kupanda huku juu. Kama mlivyoona ndugu wajumbe, ni kwamba ground floor imeshakamilika. First floor ndo tunamalizia hizo nguzo, tunakwenda second floor. Sasa mategemeo ya mwezi mmoja mbele, yani kuanzia leo, ni kuanza second floor kama tulivyosema, na tunajitahidi tuanze kuimwaga zege lake ndani ya mwezi huo mmoja. Material on site, material yapo ya kutosha, kuna michanga ipo, simenti ipo ya kutosha kwenye store zetu, kokoto zipo, nondo zipo, zipo site pale, na material mbalimbali yapo site. Tools and equipments, magari yapo yako yamefuata vifaa. Tuna tipa tatu kubwa na ndogo ziko tatu, tuna pickup, tuna magari mbalimbali ya kuhamisha vifaa na kusaidia wafanyakazi mbalimbali. Kuna vifaa vya kupimia kama theodolite vipo, dump level vipo, mashine za kuchanganya zege zipo na za kujengea zege zipo. Kwa hiyo mitambo ipo. Material test hii ni kujali ni kuangalia ubora wa kazi iliyofanyika. Kwa hiyo kila awamu tunajitahidi kuchukua sample kwenda kutest na kila kitu, na hivyo tutavipata, na inayo tunayotumia hii tunatumia maabara ya serikali ambayo ni TANROADS. Wanakuja wanachukua sample, wanapima, wanatuambia hapa mko vizuri, kila kitu. Mpaka sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatuna tatizo lolote hapa site na tunaendelea vizuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu pia aendelee kutubariki tusiwe na shida yoyote ile. Weather condition kama leo tulivyosema ni mvua za hapa na pale ndio zimesababishia nani progress yetu kuwa nyuma kidogo. Kwa sasa hivi hapa hii ripoti imekamilika. Labda kama tulikuwa tumeahidi mwanzoni kwamba twende kwenye inspection, kama kuna lolote, ushauri, maoni, mawazo, tunakaribisha maoni.
Spidi mno. Tunategemea insha Allahu taala spidi hii Mwenyezi Mungu awafikishe, awezeshe ili jengo hili limalizike, tuone matunda yake.
Amen.
Ni hayo tu, lakini hakuna comment nyingine.
Nashukuru sana.
Kazi inakwenda vizuri, tumeona kwa macho yetu. Sababu mimi nilikuja mwezi wa 8 hapa, nilipita hapa niliangalia, ndio kwanza mnaanza, nimeshangaa kweli, nimekuja hivi
Sawa. Nashukuru sana.
Kazi inakwenda spidi.
Nashukuru.
Labda Sheikh Jomba.
Mimi bismillahir rahmanir rahim, nami sina ziada zaidi ya haya, ila nitamchukulia salamu Mheshimiwa Mufti kwamba kama mlilisikia misikitini kule nasema kwamba bwana mmoja alimpenda Laila hata sala akawa anaelekea kule.
Naam. Sawa.
Basi nitamwambia Mufti sasa sala yake aelekee kwenye huu ujenzi, ingawa sala sharti yake ili usihi uelekee kibla Maka, lakini kwa siku hizi kwanza aelekee huku kuhakikisha nyinyi msipate kikwazo chochote cha aina yote cha kuweza kukusimamisheni katika mbio zenu hizi. Maanake kikwazo hapo kikubwa ni ile mfuko unaotakiwa uwepo ule na benki, ndio kikubwa nilichokisikiliza hapo na ndio chenyewe. Kwa sababu hicho kitu ndio uhalisia huo, wala hakuna uhalisia mwingine. Hakuna vitu vya kubuni wala vya, si kwa Kagera tu, kwa Tanzania nzima. Wakipata hili likiwepo hapa ni fahari kwa Waislamu wa Tanzania wote. Tena basi nikwambieni, bara na visiwani hakuna kama hii. Unaona hivyo? Lakini itakuwa fedheha kweli kweli endapo tutateleza tukakwama. Fedheha ya aibu kwamba Waislamu sijui wale wenyewe hao. Unaona hivyo?
Yani sasa hata kama tutajifanya sisi hatuoni aibu, lakini nzi atatuzomea. Maana ukiwa unajiona huumwi, lakini nzi anakwambia unanuka. Ndio maana nzi ananusa eti. Ingelikuwa hatunuki nzi asingenusa. Mbona Mtume sallallahu alaihi alikuwa hatuliwi na nzi? Kwa sababu Mtume moja kwa moja yeye hana kwa sababu hata akienda kukidhi haja ardhi ina flash. Mtume akikidhi haja ardhi ina flash, wewe ukienda pale huoni ile haja, yani ardhi ni flash. Sasa kwa maana hiyo huyu bwana Mtume, lakini sisi ni binadamu wa kawaida, lazima juhudi zetu za kawaida zifanyike, alafu ndo tumuombe Mungu. Na kwa kuwa hapa juhudi zimefanyika, basi sasa sisi hapa hakuna cha kufanya baada ya zile salamu tukusudia kumpelekea Mufti. Hapa hatuna kufanya kwamba lazima tukuombeni Mungu ili awape nguvu. Kwanza nyinyi mnaosimamia moja kwa moja, mko front line, kwa sababu mkishindwa front line basi ujue na sisi huku nchi imechukuliwa. Sasa lazima tukuombeni Mungu ambaye nyinyi msimame kidete kwanza, muwe na afya nzuri, msiwe na matatizo pia majumbani mwenu. Majumba nayo huwa yanaathiri. Sayyidina Ali siku moja alikwenda Ijumaa akatoa khutba nzuri, unaona watu wakamsifu. Mama akasema hiyo hotuba nimeandika mie hiyo. Nimeandika mie, sasa leo simuandikii. Unaona, akamkorofisha kwenda Ijumaa nyingine, watu wakashangaa, ndio yule yule huyu. Kwa hiyo nyumbani nako kuna taathira zake. Insha Allah Mwenyezi Mungu kwanza akukinge na akukingeni wote manake na athari za nyumbani, kwa sababu ni watu wetu wale, lazima wana athari kubwa kwetu. Akikorofisha pa kugonga msumari hapa unagonga hapa, au unagonga kwenye kidole chako, kwa sababu ya hiyo nani friction inayoletwa. Sasa tukuombeni dua sana kuanzia nyumbani mpaka katika mazingira ya kawaida, mpaka katika utendaji wenu na watu ambao mnaamiliana nao. Kwa sababu nyinyi mna watu mnaamiliana nao. Hata katika bonde la mchanga kuna watu mnafanya nao kazi huko, kwenye mawe kuna watu mnafanya nao kazi huko. Hao wote muiane nao, Mungu ajalie wawe mnakwenda nao kichwa kimoja, isiwe mmelala hawa kichwa huku mtapigana mateke. Sasa lakini mkilala kichwa kimoja, mateke yote yataangukia kwenye tendegu, na hiyo ni salama na usingizi utapatikana. Kwa hiyo ninyi ni dua, shekhe, waombeni dua.
Tusome wal asri liilafi na qul a'udhu birabbil falaq ili Mwenyezi Mungu atunyoshee mradi inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Ila Quraish ilafihim rihlatan
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل يا رفيق فرج عنا كل ضيق ولا تحملنا بما لا نطيق إنك أنت الملك الحقيق. يا مشرق البرهان يا من لا يخلو منه مكان، احرسنا بعينك التي لا تنام، احرسنا بعينك التي لا تنام، احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك وركنك الذي لا يرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.
Salamu kwa kutoka katika wilaya ya Bukoba. Na pia nyingine ni zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya, pia awape nguvu na afya, na huwa aendelee kutuongoza. Kwa hiyo baada ya kumaliza hilo, ningemuomba shekhe wetu, shekhe wa mkoa, usimame aweze
Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Waheshimiwa wazee wetu, viongozi wetu kutoka katika Baraza la Ulama, tumewakaribisha kila siku, karibuni sana katika mkoa wetu wa Kagera, na mmeweza kukutana na viongozi mbalimbali, na leo tumemalizia wakati unajenga hili. Ili kwa mtu ambaye hajaliona kwa macho unapomhadithia, sijui kama unaweza kumfanya akinai, kumkanaisha kwamba ameelewa, mpaka uwe umefika mwenyewe ukaliona.
Sawa.
Sasa na kwa kuwa limeonwa na ninyi ambao mko juu, nadhani yote yanayokuja kama ni maombi, kama ni nini na dua na kila kitu, nadhani itapatikana. Maelezo ya mradi kwa mtaalamu mmeyasikia, na maelezo yaliyotolewa na kwa niaba ya mratibu. Mratibu sasa hivi yuko Dar es Salaam halali kama alivyoeleza.
Ndio.
Na mimi ni shahidi siku zile ambazo nimekuwa Dar es Salaam, tumekuwa tukishughulika kuona ni namna gani tutaweza kufikia kwenye hiyo harambee, na iwe ni harambee ya aina gani na ifanyike wapi na namna gani ambayo inaweza ikaleta hicho kiasi kinachotakiwa.
Abdurafiq.
Abdulrafiu ndio mratibu. Akija huku anakaa huku, akienda Dar es Salaam. Na sasa hivi hakuna linaloleta muhangaiko kama ya kupata huo mchango wetu, ubani wetu wa kuweka CRDB ikaona kwamba na sisi tuko tayari katika dua hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo dua ya kutuombea, na walio hapa nao waendelee kusimamia, na tunaokwenda kule tunashughulika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Sisi tuwatakie kila la heri, kwa kuwa mmekuja.
Amin ya Rabb.
Sisi huku utamaduni wetu, mkiwa mmepata msiba, wanaokuja kuwafariji wakiaga kuondoka huwa hamwasindikizi. Unaona hata kama angekuwa namna gani, ni habari pale, jamani, tumeona asante asante, kwa heri kwa heri, basi ninyi mnakaa ndani.
Ndio.
Sijui wazee waliona kwamba wanalo jambo, lakini sisi tutawasindikiza
Wanalo navunja utaratibu wenu.
na ndio tutavunja kidogo utaratibu wetu, lakini tunawashukuru sana kuja kutujulia hali. Yaliyobakia mmeyasikia, mmeona, na ndio bila ya changamoto hakuna maendeleo.
Sana sana.
Mtu ukikosa changamoto umekufa.
Kabisa.
Lakini kama uko katika harakati, na ningeomba ndugu zangu walioko hapa wawe na mioyo migumu ya kuweza kuhimili vishindo.
Sana.
Lakini mtu mmoja alikuwa ananiambia na akanionyesha mfano, bwana mmoja, kuna majizi yalitaka wakati ule kuna ulanguzi wa sigareti huko kwenye ulanguzi.
Ndio.
Sasa watu walikuwa wanapata boksi kwa vijiji. Sasa vijana wakaona mzee mmoja alikuwa stendi pale amesubiria, anasubiria basi aweze kupakia. Sasa wakamwangalia huyu mzee, tutamnyang'anyaje boksi hili la Sportsman? Basi kwa sababu yule mzee alikuwa amevalia kanzu lake, ameweka kofia, akasema huyu bila shaka ni Alhaji. Basi akazunguka zunguka, akaleta na mtu mwingine anafanana kama yeye. Oh, Alhaji upo hapa, salamu alaikum. Oh, alaikum. Ile heshima yetu, akasimama yule bwana, yule akamwingia kifuani, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, habari za huko, tuna siku nyingi tulionana wapi vile.
Boksi hiyo,
Kumbe huku chini liboksi likaondoka.
boksi linakwenda. Allah.
Sasa anamwachia mzee kuja kuangalia chini, hakuna boksi. Kimbia kimbia, sasa anamkimbiza huyu, akaja, mzee, mbona unakimbia sana bwana, ameniibia boksi la sigara gani? Mpaka lile likapotea.
Masikini.
Sasa na sisi tunapoingia katika kazi kama hizi tunapaswa Kusimama imara, lakini ukisimama kusema ahlan wa sahlan, boksi litaondoka Sheikh.
Itaondoka.
Au tutakapomkimbiza yule mwenye boksi tukakutana mwingine akaanza kutuuliza sampuli ya sigareti uliipata wapi na kwendaje na wewe, yule mwizi anaweza akapotea. Kwa hiyo sisi kazi yetu tumeisha tawakkal, kama wanavyotuambia idha azamta fatawakkal ala Allah.
Fatawakkal ala Allah.
Sisi ni kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, basi yeye ndiye atakayetuongoza katika njia hii. Baada ya hayo niseme niangalia time, turudi pale tupete pale mzee ambapo kuna nini itukuliwe, ili na wewe isije yule akakuhoji, alafu tuende kuchukua mizigo yetu na kurejea.
Senene. Asante sana.
Pataga fursa kamwangalieni siku moja moja kijana bwana.
Inshallah.
Udhaifu wa kiuno na mguu, mkojo kuziba, choo kigumu, gesi tumboni, miguu kuvimba, magonjwa ya ngozi, uvimbe tumboni, ukosefu wa nguvu za kiume, mirija kuziba, ngiri na meno, maumivu ya viungo vyote, matatizo ya kina mama, kukojoa usaha, kipanda uso, kizunguzungu cha muda mrefu, kichwa kisichopona, aleji aina zote, mafua na kikohozi kisichopona, presha aina zote.